Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikhwata al-iman, tunaendelea na silsila yetu ya majawabu ya kielimu dhidi ya kijana mropokaji asiyekuwa na adabu aliyemfanya kunguru kuwa ndio alama yake ya kumuongoza, akampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Kijana aitwaye Shafi Basalim, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq. Kijana huyu walillahi alhamdu wal minna ameshindwa kujibu hoja za masalafi. Hoja za masalafi zimemtopea. Baada ya kushindwa kujibu hoja za masalafi na kukabiliana nao kwa hoja, ameelekea kwenye mbinu nyingine, mbinu chafu ambayo ni mithili ya mbinu walioitumia makafiri baada ya kushindwa kwao kupambana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hoja. Na ushahidi wa kwamba huyu kijana ameshindwa kupambana na masalafi kwa hoja na hoja za masalafi zimemtopea, mulisikia na wengine mliona ujumbe aliouandika huyu kijana kuonesha kwamba hoja za masalafi zimemtopea, akajifanya kwamba amepuuza na akatutukana sisi kwamba ni mbwa wenye kubweka. Hiyo ni dalili tosha kuonesha kwamba huyu kijana hoja za masalafi zimemtopea, zimemshinda, na wallahi wa billahi wa tallahi hawezi kupambana na masalafi, hawezi abadan. Na kama anaweza basi aingie uwanjani akabiliane na masalafi kwa hoja, lakini hilo hatoliweza. Allah amuongoze. Kwa hivyo leo biidhnillahi alkarim tunaanza silsila mpya ya kumjibu huyu kijana juu ya mbinu chafu ambayo anaitumia hivi sasa baada ya kukimbia hoja za masalafi. Mbinu yenyewe anayoitumia huyu kijana hivi sasa ni mfano wa ile mbinu walioitumia makafiri tokea zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mpaka leo, baada ya kuona kwamba hawawezi kujibu hoja za Waislamu wala hawawezi kuangusha chini Uislamu. Baada ya kuona kwamba wameshindwa hilo, walielekea katika mbinu gani? Walielekea kwenye mbinu sasa ya kujaribu kutaka kuuchafua Uislamu kwa kuangalia matendo ya baadhi ya watu ambao wanajinasibu na Uislamu. Kwa hiyo wakatumia njia hiyo kuutukana Uislamu, na hali ya kuwa Uislamu umetakasika na uko mbali na hayo matendo ambayo wanayafanya baadhi ya watu wenye kujinasibu na Uislamu. Na huyu kijana ameelekea kwenye mbinu hiyo, na biidhnillahi alkarim atafeli, wala hawezi kufanikiwa katika hilo, kwa sababu ni kijana ambaye kwanza mropokaji na wala hayupo katika njia ya sawasawa, anachokitetea ni batil.
Na siku zote alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakaa juu na wala haikaliwi juu. Hilo mtalishuhudia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wake juu ya hili. Naam, kijana huyu mnafahamu ni mbinu gani ambayo ameielekea hivi sasa baada ya kushindwa kujibu hoja za masalafi? Mbinu aliyoikimbilia kwa sasa baada ya kushindwa kujibu hoja za masalafi ni kujaribu sasa kutaka kuchafua usalafi, ni kutaka kuichafua da'watu salafia ambayo ni da'wa ya haki kabisa isiyokuwa na shaka juu yake, kwa kujaribu kuwanasibisha au kuyanasibisha makundi yaliyopotea, makundi ya kigaidi na da'wa salafia kwa kutumia jina la Uwahabi. Hii ndiyo mbinu chafu ambayo kijana huyu anaielekea, lakini biidhnillahi alkarim hawezi kufanikiwa katika hilo. Yani mfano wake ni kama vile makafiri wa Kristo walivyojaribu kutaka kuutukana Uislamu kwa sababu ya matendo ya baadhi ya watu wenye kujinasibu na Uislamu, matendo mabaya. Matendo hayo yako mbali na Uislamu, lakini wao kwa sababu hawana hoja na ni watu waoga, wala hawawezi kupambana kihoja, ikabidi sasa wayafanye matendo yale ya baadhi ya watu wenye kujinasibu na Uislamu kwamba ndiyo kigezo na njia ya kutaka kuutukana Uislamu, lakini pia hawakufanikiwa katika hilo. Kama vile mathalan wanavyosema Wakristo kwamba Uislamu ni dini ya majini, Uislamu bwana ni dini ya kufuga majini, Uislamu ni dini ya uchawi. Kwa nini wanasema hivyo? Eti kwa sababu wamemuona Dr. Sule anajitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye anafuga majini. Anafuga majini, ana mabodyguard ambao ni majini, na kudai kwamba yafaa kufuga majini, yafaa kuwatumikisha majini. Na wengine wakasema katika makafiri wa Kristo wakasema Uislamu ni dini ya uchawi, eti kwa sababu wamemuona bwana mmoja anaitwa Sharif Kifimbo anafanya mambo ya kijinga na kipumbavu mbele za watu, mambo ya kichawi, adai kwamba eti ni makarama, na hali ya kuwa haya matendo ambayo wanayafanya kina Dr. Sule hao kina Sharif Kifimbo na walio mfano wao, hayo matendo yako mbali kabisa na Uislamu, na wala Uislamu hauelekezi katika mambo hayo. Lakini kwa sababu makafiri hawana hoja za kupambana na Uislamu, wakaona kwamba watumie kwamba hicho ndiyo kichaka cha kuutukania Uislamu, lakini wakafeli katika hilo. Sasa ndiyo huyu kijana sasa, kijana huyu amekuwa mithili ya makufari, amekuwa mithili ya manasara wa Kristo na Mayahudi. Alipoona kwamba ameshindwa kupambana na masalafi kwa hoja, akakimbilia katika jambo kama hilo. Sasa hili biidhnillahi alkarim tutakuja kuliweka wazi. Yani anataka kuiaminisha jamii leo hii kwamba usalafi huu ndio umetengeneza haya makundi ya kigaidi, Islamic State, si Boko Haramu, sijui Al-Shababi na mengineyo katika makundi ya kigaidi. Yani hii ndiyo sura ambayo ambayo anajaribu kutaka kuiaminisha jamii sura hiyo. Lakini Labda watu wapumbavu na watu wajinga kama yeye ndio wataweza kumwamini yeye katika hilo, lakini hakuna mwenye akili zake timamu ambaye ni mtu mzima aliyebaleghe, ambaye anajua kipindi, anafahamu vipindi ambavyo dunia hii imevipitia katika miaka hii, ambaye anaweza kukubaliana na ujinga kama huo. Sasa leo biidhnillahi alkarim hatutozungumzia jambo hilo, bali leo tutakuwa na utangulizi, mukaddima kidogo tu. Kesha biidhnillahi alkarim tutaanza rasmi juu ya hilo, kumuonesha huyu kijana, maana huyu kijana bila shaka anaonekana kwamba kumbe anahisi huenda ikawa bado hajabaligh huyu kijana, inawezekana akawa bado ni mtoto wa juzi, pengine kazaliwa mwaka 2014 au 15, atakuwa ni kitoto kidogo bado hakijabaligh hiki. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wale watu wazima wale ambao washabaligh waliokuweko kwenye kuanzia miaka ya 2008, 2009, 2010, 11, 2012, 2013, waliokuwepo katika miaka hii, miaka ambayo fikra za kigaidi za kujilipua zilikuwa zimepenya kuingia katika nchi yetu ya Tanzania na maeneo ya jirani, wanafahamu ni kina nani waliosimama kidete, sawa, kupambana kwa hoja uso kwa uso na hao magaidi wenyewe mpaka kuhakikisha fikra hizi zimetokomea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafahamu watu wazima waliobalighi. Huyu kijana atakuwa bado mtoto mdogo huyu, tumeelewana? Atakuwa bado mtoto mdogo, hajabalighi huyu, kwa sababu kama angekuwa ameshabalighi asingesema hivi, yani asingethubutu kabisa hata siku moja kunasibisha usalafi na ugaidi, kwamba huu usalafi bwana huu ndio umetengeneza haya makundi ya kigaidi. Asingefanya hivyo, lakini inaonekana kwamba bado ni mtoto mdogo, hajabalighi bado. Kwa hiyo tutamuonesha insha Allahu taala. Inawezekana miaka hiyo ulikuwa bado mdogo, unanyonya wewe kijana, sawa. Lakini kwa kifupi kabisa, kipindi fikra hizi zimepea, fikra za kigaidi, watu wakawa wanashajiishwa waingie kwenye fikra hizo, sawa. Kukawa na walinganizi wao Tanzania hapa, Kenya, Uganda, kukawa na walinganizi waliokuwa wamesimama kidete hasa kuwalingania watu waingie kwenye fikra za ukhawariji na ugaidi, sawa. Ni wanaume simba, mashehe zetu wa kisalafi, simba wa da'wa salafia, mashehe zetu kina Abul Fadhl Qasim Mafuta hafidhahu Allahu ta'ala, akina Sheikh Abdullah Humaid na wengineo katika mashehe zetu, ndio waliosimama kidete, simba hawa, wakasimama uso kwa uso na hao makhawariji na magaidi hao, kuwapinga kwamba hayo mambo si katika Uislamu na Uislamu uko mbali na mambo hayo. Kijana huyo hayajui haya, tutamuonesha insha Allahu taala. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba huyu kijana ni kijana ambaye ni mjinga, kijana ambaye ni mjinga hasa, asiyejitambua. Yani ni kama kichaa tu asiyejitambua. Lakini utashangaa kuona eti baadhi ya watu wanamsapoti na kumuona kwamba eti ni mtu mwenye elimu, kama huyu kijana ambaye anajaribu kumhoji maswali kwenye hiyo channel yao ya Masange TV.
Bila shaka mimi nasema kwamba hawa ni katika vijana ambao hawajielewi, ni katika vijana ambao hawajitambui. Maana katika dunia hii watu wasiojitambua wapo, sawa? Watu wasiojitambua wapo, kama hawa vijana hawa. Huyu kijana huyu ambaye anajifanya humoji maswali, ajifanya mwanafunzi, huyu ni mtu asiyojitambua, sawa? Au afanya kusudi tu, anafanya kusudi, lakini anajua kwamba huyu Shafi Basalim ni kijana ambaye ni mjinga asiyojielewa. Lakini hatuwezi kushangaa pia katika hilo, kwa sababu katika hii dunia lazima watu wasiojitambua na watu wapumbavu wawepo, ambao unamuonesha kabisa kwamba bwana, hiki ni kinyesi, kinyesi hiki hapa bwana, sikia na harufu yake, anasikia na harufu kabisa kwamba ni kinyesi hiki, lakini anakwambia hapana, sio kinyesi. Anataka achukue kile kinyesi ale. Wako watu wa sampuli hiyo katika hii dunia kama hawa vijana. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu huyu Shafi Basalim tushatoa mifano mbalimbali inayoonyesha uenda wazimu wake. Tumeelewana? Ni juzi tu tulitoa mifano kwamba huyu ni kijana mropokaji asiyejitambua. Tizameni namna anavyojigonga. Sawa? Kwenye chaneli hiyo hiyo azungumza kwamba unajua ukiingia kiundani zaidi, anayemtukana Bibi Aisha hawezi kukufurishwa. Ukiingia kielimu zaidi ukazama ndani yake, anayemtukana Bibi Aisha hawezi kukufurishwa, sio kafiri.
Bali nafikiri twende mbali zaidi, twende mbali zaidi. Hata kuna baadhi ya watu wanamtukana Sayyida Aisha maarufu. Hawa pia ukizama zaidi katika elimu, kama wana iman, wana tauhid, hawana tajsim, huwezi kuwakufurisha.
Akaja akazungumza tena kwenye chaneli hiyo hiyo ya Masange TV, na muulizaji ni huyo huyo kijana huyo, akasema wenye kumtukana Bibi Aisha, sawa, kwa wenye kumtukana Bibi Aisha wakadai kwamba Bibi Aisha alikuwa ni muovu, wakawatukana kina Abubakar na Umar, hao ni makafiri. Akawataja kina Yasir al-Habibi, sio kina nani, kwamba hao mashia hao ambao wanamtukana Mama Aisha kila siku wanaandika vitabu kumtukana Mama Aisha kwamba alikuwa muovu, alikuwa kadha, hao ni makafiri hao, tunawakufurisha.
Lakini kuna makundi ambayo kwamba yamepotoka kama wale tunaona wale mashia wa London, wale kina Yasirul Habib, Yasirul Khabith, wale ambao kwamba kutwa kucha wakimtukana Saida Aisha radhiallahu anha na mfano wake, hao wamepotoka bila shaka wala raib. Nahnu nukafiruhum, mashia kama wale sisi tunaokufurisha bila shaka wala raib. Yani mtu aandika kitabu kuthibitisha kwamba Saida Aisha alikuwa ni mwovu, hadha kafirun bila mathnawia.
Sasa huyu kijana huyu anayemhoji maswali hivi kweli anajitambua kweli? Bila shaka hajitambui huyu kijana huyu. Huyu ndio wale watu ambao wasiojitambua, wale wanaoambiwa kwamba bwana, tizama mbele hapo, hicho ni kinyesi bwana, sawa, kina harufu kabisa, usikanyage hapo, anakwambia hapana. Kwa hiyo huyu kijana pia ni katika watu wasiojitambua. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze hawa vijana. Kwa pamoja na ujinga wake huyu kijana Shafi Basalim, eti huyu kijana anafanya mambo ya kijinga na mambo ya kinafiki kwamba bwana, watu wanatuelewa bwana, watu wanakuelewa bwana, washaanza kukuelewa watu, wananitumia ujumbe.
Ndugu Yangu Ustaz Shafi, tukiendelea kustafidi mambo mengi mengi ambayo Mungu kamjalia. Na sasa hivi kwamba Ustaz Shafi, halaka tunazoenda mashallah, mimi kuna watu wamenitumia ujumbe kweli, wanasema sasa hivi kwamba wanaanza kuelewa na hii ni natija kubwa.
Allah yaftah alaihim inshallah.
Amina inshallah, kwamba wanaanza kuelewa hata hao masalafi ni akina nani na mashia ni akina nani. Sasa ni mambo ambayo mdogo mdogo naamini inshallah Mungu anaweza akafungua.
Biidhnillah
Wala haula wala quwwata illa billah. Bila shaka hao watu wanaodaiwa kwamba wanamuelewa huyu kijana Shafi Ba Salim, hawa ndiyo wale ambao wanaambiwa chooni huku jamani, huku chooni hapo, humu chooni kuna kinyesi humu, wanasema hapana, hakuna kinyesi humu, humu kuna perfume. Ndio hao labda anayejifanya na muelewa huyu kijana, huyo ni ufahamu wake utakuwa ni kama huo. Kwa hiyo huo ni utangulizi ambao tumependa kuutanguliza leo hii biidhnillahi alkarim. Huu ni mukaddima tu, lakini kesho insha Allahu taala tutaanza rasmi katika kufichua na kujiweka wazi mbinu yake chafu anayoitumia hivi sasa, mbinu kama ya makafiri kutaka kuuchafua usalafi na da'wa salafia kwa kuyapachika makundi ya kigaidi kwamba eti fikra hizo wamezitoa kwenye usalafi, kitu ambacho sio kweli. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala muongoze huyo kijana na wengine na walio mfano wake na sisi wote katika njia ya sawa sawa. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.